Kwenye hii video ya leo hii ninataka nikupatie tiba ambazo zitaweza kukusaidia kutibu ugonjwa wa ndorobo. Najua hili neno ndorobo linaweza likawa ni geni kwako. Ndorobo ni ugonjwa wa coccidiosis, na kama hujui coccidiosis ni kitu gani, ni pale ambapo unaona kuku wako wanakuwa wanahara damu. Sasa nitakuelekeza tiba mbalimbali, yani nikimaanisha kwamba unaweza ukatumia tiba hii ukiona hiyo tiba imekushinda, lakini pia unaweza ukageukia ukatumia tiba nyingine, na unaweza ukatumia tiba nyingine, tiba tofauti tofauti ili ziweze kukusaidia. Lakini pia nitakuelekeza mazingira mazuri ambayo ukiyaweka basi ni ngumu sana kupata huu ugonjwa wa kuhara damu. Na nisikilize kwa makini sana, yani kama utanisikiliza kwa makini kwenye hii video, basi ni moja ya video ambayo itabadilisha sana na itakufanya uweze kutibia kuku wako kwa wakati mwafaka. Sasa bwana, kama hujui huu ugonjwa wa ndorobo coccidiosis ni kitu gani, huu ni ugonjwa ambao unasababishwa na vimelea ambao wanaitwa coccidia. Na kama utashindwa kutibia mapema huu ugonjwa, kwa sababu wenyewe huwaga unaathiri utumbo, eneo la ndani la utumbo, basi unaweza kukuletea vifo vingi sana bila ya kutarajia. Kwa historia kidogo, ngoja nikupe uzoefu wetu hapa shambani na huu ugonjwa. Tunakumbuka miaka miwili kama mitatu hivi, kabla hatujaanza kutumia sana hizi tiba za asili, huu ugonjwa ulikujaga hapa shambani. Ni miaka kama mingapi hivi imepita? Tulitafuta tiba karibia zote za dukani. Kuna video pia tumeshawahi kuiweka hapa pa YouTube kuhusiana na huu ugonjwa. Tulitafuta tiba nyingi sana huu ugonjwa ulikuwa yani tulikuwa tunashindwa kuuponya, yani kuku walikuwa hawaponi. Hivyo ulishaga na kuku wengi, yani kuku wengi walikufa kufa kupitia huu ugonjwa. Kwa hiyo wewe ambaye umebahatika kuiona hii video leo hii, itazame kwa umakini zaidi, kwa sababu itakusaidia sana. Hutateseka. Hizi tiba ambazo nakutajia hapa, moja kwa moja ukienda ukiwapa kuku wako wanapona ndani ya muda mfupi. Wewe sikiliza tu vizuri hii video. Na kitu kingine, sio tiba tu, kuna tahadhari nitakupatia. Kuna vitu ambavyo natakiwa uvifanye. Wafugaji wengi tumekuwa tunakimbilia kwenye tiba bila ya kuangalia labda mazingira gani natakiwa uyaandae ili huu ugonjwa usitokee, au mazingira ambayo ndio huwa yanasababisha huu ugonjwa. Sasa kwa haraka tu labda nikupe dalili, japo hii tu dalili ya kuona kinyesi chenye damu ni dalili moja kubwa ambayo itakupeleka moja kwa moja kugundua kwamba ni huu ugonjwa. Pamoja na hivyo, kuku pia huwa wanalegea, yani unakuta hata macho yale yanakuwa yanafumba fumba hivi, kupunguza hamu ya kula pamoja na kunywa, watakuwa hawanywi maji. Lakini pia kuku hukaa sehemu moja tu, utakuta kuku wamerundikana sehemu moja, na kama ugonjwa unaendelea wataanza kuvaa makoti, kushusha mabawa. Sasa bwana, ngoja nianze na tiba ya kwanza kabisa. Ni majani ya mpera. Chukua majani ya mpera. Simple, usipotaka mambo mengi, chukua majani ya mpera kwenye kile kikombe cha robo ya twange au ya brendi vizuri, changanya na maji lita 10. Lakini wapo ambao unaweza ukachukua jani moja baada ya jingine, majani kama 10 hivi, ukayasaga, ukachanganyia kwenye maji lita 1, afu kisha ukawa unawapa mara mbili kwa siku. Yani unawapa labda asubuhi na jioni, wanakunywa hivyo. Lakini kama utatengeneza juisi yako kama nilivyokuambia maelekezo ya mwanzo, utawapa siku tatu mfululizo, siku tatu mfululizo. Kila ukiweka unawawekea maji ya aina hiyo ambayo umechanganyia na majani ya mpera. Kuna mbadala wa majani ya mpera kama maeneo ambayo upo majani ya mpera hayapo, kuna mbadala wake. Ukijiunga na kundi letu nadhani nitakwambia mbadala wa majani ya mpera ni kitu gani. Lakini pia tunayo haya majani haya hapa. Haya majani hata nikikutajia jina unaweza usiyajue. Haya majani eti yanaitwa majani ya mnanaa, ya mnanaa. Nishawahi kutoa video hapa kuelekeza mnanaa. Mnanaa hili ndio jina la Kiswahili, lakini linakuja linakataa. Nadhani niandikie kwenye comment hapo, haya majani mnayaiteje? Haya majani ya mnanaa unatumia kama tu ambavyo ungetumia yale majani ya mpera. Sasa kitu kingine kuna hii tangawizi, kitunguu saumu.
Hivi pia vinatibu vizuri kabisa hii coccidiosis. Na ninashauri kitu kimoja, kwa mfano ukitumia majani ya mpera au majani ya mnanaa, na nimekuambia kuna majani mengine ambayo yanatibu vizuri sana, na mara nyingi sisi huwaga tunayatumia hapa shambani. Nadhani ukijiunga na kundi utaona. Ukiwa unayatumia ndio unaweza ukaongeza kitunguu saumu na tangawizi. Ukachukua kitunguu saumu kimoja kizima na tangawizi moja ile nzima, ukachanganya kwenye hiyo tiba kama ni. Na ngoja niwatajie tiba nyingine. Hii tiba rahisi sana. Kuna haya hapa majivu. Hakikisha unachukua majivu ya kuni, hizi kuni za kawaida kama hapo umeona, unachota majivu kama hayo. Haya majivu yanakuja na tahadhari sasa. Ukitumia majivu mengi, majivu huwaga yanafanyaga kazi moja hivi, yananyonya sumu pia, huwaga yanatumikaga kuondoa sumu. Kwa hiyo kama utatumia mengi, matokeo yake utakuta kuku mmoja mmoja, wawili, watatu wanakufa. Na ukiwachinja ukiangalia ndani unakuta nyongo imevimba. Kwa hiyo weka kipimo sahihi sana cha majivu cha hii tiba. Ni tiba nzuri sana, lakini sishauri sana utumie. Ukitumia kijiko kimoja cha chakula kiweke kwenye maji lita 10. Hakikisha unachekecha, unasafisha vizuri, kisha unatumia kwa kuku wako. Na hii tiba kwa taarifa yako inatibu mialo karibia yote, lakini usipendelee kutibia au usitibie kwa kuku wadogo. Kuku wa chini ya wiki 3 usitumie kabisa hii tiba, ni hatari ndugu yangu.
Wako tayari kwa kuliwa. Karibu wateja wetu tuwahudumie.
Imeshawahi tokea hapa shambani. Unajua vitu vingi ambavyo wewe mtazamaji unaangalia hapa tunaviongea, naweza nikasema wewe una bahati kwa sababu sisi tulishavifanya hapa shambani.
Kuku wako sokoni, tunakaribisha tuwahudumie.
Unakuta vitu vingi sana tulishafanyaga enzi hizo tukapata madhara, ndio tunakuja tunakwambia tu wewe hapa, au tulitumia dawa ikatibu vizuri, tunakuja tunakwambia.
Karibu sana. Kuku wazuri kweli, bei rahisi.
Kwa wewe unaenda kutibu kuku wako bila mitikasi yoyote ile, yani bila shughuli yoyote ile.
Karibuni sana.
Nadhani mimi kama KingoFarm nimeshakwisha kukusogezea tiba zote, labda tu nikwambie jinsi ambavyo unaweza ukakinga huu ugonjwa usitokee shambani kwako, kwa sababu nilikuahidi.
Hapo mchanganyo ambao tunachanganya kwa sababu tayari wanaumwa, tunachanganya tangawizi moja, tutaweka hizi pilipili 5,
Hakikisha unasafisha banda lako. Kama hujaweka matandazo, safisha kila siku.
tuna kitunguu saumu pia,
Kama lina matandazo, basi hakikisha lile banda halilowani.
kitunguu saumu
Kama unafuga broiler, kuna wafugaji wa broiler kuku waga wanajisaidiaga maji sometime, ndio waga wanasababisha sana huu ugonjwa.
hiki hapa cha wastani huu hapa kimoja.
Au kuna wale ambao wapo kwenye keji, unakuta mle kwenye mbao zile au zile keji zile mnakuwa mmelowana kinyesi, hiyo pia inaweza ikawa ni dalili ya huo ugonjwa.
Lakini pia usisahau kitunguu maji. Kama kuku wako wanaumwa mafua, usisahau hichi kitunguu maji. Lakini kama kuku wako hawaumwi mafua, usitumie kitunguu maji.
Kwa hiyo hakikisha unasafisha vizuri maeneo kama hayo hapo.
Yaani kama unataka utumie kama booster, usitumie hichi kitunguu maji, kwa sababu hiki huwaga kinapunguza damu, yani kinakausha damu.
Hata kama umetingwa sana, basi mwaga hata jivu kwenye banda lako ili kuweza kuzuia huu ugonjwa moja kwa moja. Lakini pia tenganisha vifaranga na kuku wakubwa.
Kama kwa mfano ukiwapa kuku wa kutaga, utakuja kuona mayai yao ambayo wanakuwa wanayataga, wanakuwa wanataga mayai ambayo yanakuwa na doti doti.
Kuna badilisha maji, hakikisha maji hayachafuki. Yale makopo utakutaga sometime usiku kuku wanapanda wanalala juu ya makopo, wakijisaidia wanajisaidia kwenye maji. Hapo ndugu yangu lazima coccidiosis ikutembelee kama upo katika mazingira hayo.
Kwa hiyo hivi ndivyo jinsi ya kutibu mafua. Na hapa yani hapa shambani tunapenda sana mfumo wa kuachia kuku.
Hakikisha unatibia kuku wako mapema dalili za mwanzo. Jamani, huu ugonjwa sio mgumu kabisa. Unajua kuna magonjwa kwenye kuku ni magumu, ni ngumu sana kuweza kugundua dalili za ugonjwa, lakini kinyesi cha damu ukiangalia tu unaona kuku wako anahara kinyesi cha damu, lakini sio rahisi hivyo.
Imefikia pahala hadi layers, wale kuku wa mayai kabisa tumewaachia nje na wanataga vizuri kabisa. Kwa hiyo na wenyewe wapo wameachiwa tu nje.
Kama matandazo hayajachafuka sana afu amepata huu ugonjwa, ni ngumu sana kuweza kuona. Yaani mara nyingi sana ukikuta banda limelowana ndio unakuta hichi kinyesi unakiona mle, unaona kinyesi kipo hiki kina damu afu kipo na kile kinyesi cheupe kinakuwaga ndio. Muda wangu hapa umeniishia. Nataka tu nikukumbushe unaweza ukajiunga na mafunzo yetu ya WhatsApp kupitia kundi letu kwa ada ya shilingi 8,000 kwa muda wa miezi miwili. Lakini pia tunavyo vitabu mbalimbali vya KingoFarm ambavyo vitakupa elimu ya ufugaji. Kitabu kimoja ni shilingi 10,000. Vitabu vipo kwenye soft copy. Wasiliana na sisi, namba ya simu ambayo unaiona hapo juu, unaweza ukatupata moja kwa moja KingoFarm na tukakuhudumia. Lakini pia kama unaona uvivu kuandika hiyo namba, basi bonyeza hiyo alama ya WhatsApp, itakupeleka moja kwa moja kwenye WhatsApp yetu.